Ni siku ya pili ya mwezi Januari mwaka huu mpya, lakini nasikitisha mtazamaji kwamba tunaanza mwaka na taarifa za maafa zinazoaminika ama yanayoaminika kusababishwa na wanamgambo wa Al-Shabaab kwenye basi lililokuwa likitoka Mombasa kuelekea Lamu. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Shukran sana kwa kuungana nami. Naitwa Cecilia Wakesho Madhuva. Watu watatu wamethibitishwa kuuawa katika shambulizi linaloaminika kuwa ni la wanamgambo dhidi ya basi la kampuni ya Mombasa Raha ambalo lilikuwa safarini kuelekea mjini Lamu. Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa maafisa wa usalama wametumwa katika eneo la tukio kuwaandama wavamizi hao. Hatma ya abiria wengine waliokuwa katika basi hilo haijulikani. Shambulizi hilo lilitokea leo majira ya saa 6 mchana. Huyu hapa Jeffrey Mung'ou, mhariri wa kituo cha Redio Maisha, akimhoji kamishna huyo kwa njia ya simu.
Shambulio limetokea saa ngapi?
Area ya Nyongoro masaa saa 6. Na inashambuliwa kwa wale idadi ya wale wamekufa so far wale tu ni watu watatu, halafu watatu wameumizwa.
Idadi ya endelea.
That is the information we have as at now.
Unajua idadi kamili ya waliokuwa ndani ya basi lenyewe na baadhi kwamba wametorokea mwituni?
Saizi pengine kunaweza kuwa, lakini saizi ndio tunatafuta tafuta hiyo source tujue ni wangapi walikuwa ndani ya basi. Tuko kwa ground tunaangalia, tunajaribu kutafuta hiyo habari.
Swali la mwisho, kamishna, kwamba kuna operesheni zozote ambazo zinaendelea, vikosi vipi vinahusika?
Tumesema maofisa watu wote wa usalama, all security agencies have been mobilized na wako huku msituni, tunajaribu kusaka watu pahali wako, tuone kama tunaweza pata hao washambulizi.
Na mtazamaji, ni shambulizi linaloaminika kutokea mwendo wa saa 6 Alhamisi ya leo. Na wahudumu wa mabasi ya kampuni ya Simba Coach wamesema kuwa basi lao lililokuwa katika msafara wa mabasi pamoja na basi la kampuni ya Mombasa Raha pia limevamiwa katika shambulizi hilo la wanamgambo, na kusema kuwa kondakta wa basi hilo aliuawa. Idadi ya abiria wasiojulikana pia wanahofiwa kuuawa. Hebu tuwasikilize.
Briefly nimesikia ya kwamba kuna gari yetu ya Simba Coach ambao imevamiwa na majangili na wamesimamishwa, na kwa bahati mbaya mzuri wamemuua taniboi wetu, mfanyaji kazi wetu mmoja, na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatujui ni wangapi. Anaitwa Tyson, ndio babake siwezi mjua. Sisi tumepata brief kwamba gari zimevamiwa tu. Baadaye tumepata simu kutoka kwa dereva wetu kwamba wao wamevamiwa na bahati mbaya taniboi wetu ameuawa na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatukujua abiria waliouawa ni wangapi. Na gari nyingine ambayo imevamiwa ni Mombasa Raha, na hatujui Mombasa Raha sasa waliouawa ni wangapi ama wametokea vipi katika Mombasa Raha. Lakini kwa ufupi magari ya Lamu yamevamiwa. Gari liliondoka hapa Mombasa saa 12:30 asubuhi. Gari kwa kawaida zinaenda na escort.
Lakini vile dereva anaeleza ni kwamba ile gari waliposhukishwa, wameshukisha abiria wote chini. Walipowekwa chini pale, wale jamaa akawa wanaambia watu wapige Kiislamu. Sasa anayeshindwa anampiga risasi. Lakini sasa dereva anamuuliza ilikuwaje, akasema yeye wote walikuwa wameinama chini, kwa hivyo hakuweza kufanya nini? Hakuweza kujua ni wangapi. Lakini kuna mfanyikazi wetu mmoja aitwa Tyson, wakampiga risasi. Wao ndio wamemjua huyo. Hao wengine hawajui. Lakini kuna watu, baadhi ya watu wameuawa, lakini wameua sana sana wanaume. Naam.
Naam, ni kisa ama ni tukio la kusikitisha mno mtazamaji, lakini kumbuka kamishna huyu Irungu Macharia alikuwa amethibitisha kwamba tayari maafisa wa usalama wameweza kuelekea upande ule na huenda kwa sasa kuna makabiliano. Kwa hivyo ni taarifa ambazo tunazifuatilia kwa kina mtazamaji, na tutakuwa tunakupasha. Kumbuka tulivyokuambia ni kwamba watu watatu wamethibitishwa kufariki na wengine watatu wanauguza majeraha. Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa eneo la Katani, kaunti ya Machakos, wameanza mwaka mpya kwa maandamano kuhusu barabara mbovu. Wanasema kwamba ubovu wa barabara hiyo umechangia utovu wa usalama na sasa shule zitakapofunguliwa wanafunzi watatatizika kuelekea shuleni.
Maeneo ya Katani ambapo tuarifiwa kwamba wenyeji wamekuwa wakiandamana kuanzia alfajiri ya leo wakizungumzia swala la barabara mbovu katika maeneo haya, na tunajiunga na baadhi yao kutueleza historia ya hali ya mambo kuhusiana na hali ya barabara hapa. Hebu tueleze kwa majina, waitwa nani na mambo yamekuwa vipi hapa?
Kwa majina naitwa George Otieno. Na kusema ukweli, kama wakaaji wa Katani tumekuwa na shida, changamoto kubwa sana. Manake karibu takriban kilomita 5 hivi barabara imeharibika sana, na imeharibika zaidi ya kwamba malori ambayo yanaabiria vitu vya kware vinaharibu sana. Tumekuwa na changamoto kana kwamba hata katika mambo ya usalama, afisa walinda usalama hakuna vile wanaweza kufika mahali ambapo tupo iwapo kuna hatari ambayo imetokea.
Na swala hili huwa lajitokeza hususan wakati wa msimu wa mvua ama ni kila wakati mambo huwa?
Watu wa Katani wametoka mbali. Mara kwa mara tunajiingiza katika mchango sisi wenyewe kuchanga kwamba wakati kuna mvua kusaidia kwa barabara. Ile kitu ambacho tumekuwa tukijiuliza ni kwamba watu wetu wa serikali wako wapi? Walinda wa kaunti katika kitengo cha barabara, watu ambao tunaambiwa ni kutoa kura ambao hii barabara imetengwa kwao hususan, wako wapi? Na tumesikia kwamba tumechoka, punda imechoka. Wiki ijayo wanafunzi wanaenda shuleni, hatujui vile wataabiriwa wakienda shuleni. Hii ndio changamoto tukasema hatuwezi kunyamaza kamwe, punda amechoka. Tukajitoa sisi sote, tukajiita na tukasema wacha tufunge.
Kumekuwa na ugumu sana hata kwa sisi kufika maeneo haya kwa sababu mawe yametapakazwa barabara yote, ukitokea kwa Mombasa Road kuingia huku ndani kote kumekuwa na mawe. Haya mawe ni kina nani waliweka ama ni nyinyi?
Unajua serikali yetu iko na jinsi moja nzuri sana. Ile lugha ambao wanaelewa ni lugha ya fujo saa zingine na lugha ya kuleta furugu, kwa sababu najua kwa ukweli kwamba hata eneo hii kuna watu ambao wamepatiwa kazi ya kuangalia kama barabara iko sawa ama haiko. Swali ni hawa watu wamekuwa wapi tukiteseka hapa?
Naam, wacha ni
Sasa tumeweka mawe na wamekuja, wameitikia mwito, tunawaona wako wengi leo. Ni zile sura sisi huona tu wakati wa Jamhuri Day na Labor Day. Leo tunafurahi tunawaona leo wote.
Naam, naona kina mama pia wamejitokeza hapa na mabango hapa, wanasema shule inafunguliwa Januari 6. Hebu tueleze mambo yatakuwa vipi?
Kwa majina naitwa Tabitha Kuria na mimi ni mkazi wa Katani. Kwanza kuna shida kubwa sana kuhusu barabara. Ukiangalia maeneo ambayo yanatuzunguka, hapa kuna shule kadhaa wa kadhaa, kuna hospitali na pia kuna biashara ambazo zinaendelea kama hizi za malori. Ukiangalia hizi lori zinabeba hii mchanga zikisafirisha kutengeneza mabarabara mengine nchini Kenya. Ukiangalia kama barabara maybe ya Nairobi Nakuru Highway bado inaendelea kutengezwa na materials zinatoka huku upande huu wa Kware za huku kwetu. Sisi wenyewe ambao tuna supply material ama tunachangia hizo material hatuna barabara. Ajabu ni kuwa wakati tunaenda kazini inabidi mtu avae gumboot, umevalia vizuri, unaenda ofisini, unavaa gumboot, unaenda mpaka kwa ofisi ukiwa umevaa gumboot. Ukishafika kwa mlango ndio unatoa gumboot, unavaa viatu vyako. Hiyo ni maisha ngumu sana. Ukiangalia wanawake hata wanaogopa kubeba ujauzito. Maana the only means of transport unaweza kupata hapa ni lori ama pikipiki. Pikipiki yenyewe inakuacha kwa uji. Unalala kwa uji hapo kidogo, alafu unaamka unajipanguza, unarudi nyumbani, unaenda kubadilisha manguo. Bosi wako kazini anakungoja, anatarajia ufike utekeleze majukumu yako kama mwajiriwa. Hayo yanakuwa mambo magumu sana. Kuna dispensary ambayo tuko nayo pale chini. Ile dispensary watu ambao wana kuanzia huko kurudi huko nyuma hawawezi kuaccess the dispensary. Kumaanisha hata afya kwetu ni shida. Hivi majuzi kuna incident ilitokea ya insecurity na hata ikaripotiwa like kwa news ya kwamba kuna watu walishutiwa mama na msichana wake. Lakini ukiangalia hali ya security, niambie afisa hata wa polisi ukimpigia simu umwambie kuna emergency hapa, atafika namna gani kukiwa na emergency? Kuna shida. So sisi tunaomba hii barabara at least itengenezwe iwe njia ambayo watu wanaweza kupita, watu wanaweza kuaccess mahospitali, wanafunzi wanaweza kwenda mashule, Wafanyikazi wanaweza kwenda makazini na wafanyibiashara wanaweza kufanya biashara zao kwa wema.
Shukran sana. Na kwa bahati tunaona tunao wakilishi wa kitengo cha usalama hapa, Bi Catherine Ringera, hebu tueleze shughuli yako ni ipi hapa na mambo yamekuwa vipi kuhusiana na usalama na barabara?
Asante sana kwa majina, naitwa Catherine Ringera. Mi ndio Sub County Commander wa polisi area ya Athi River, na nachukua nafasi hii kusema ni pole sana kwa watu ya Katani kwa vile nimetembea kwao leo na nikakuta kweli ile hali wako sio nzuri sana. Barabara is impassable, na barabara kama iko na shida namna hii, hata usalama inaweza kuwa na tatisho, kwa vile hata askari akiitwa kutoka kituo ya Mlolongo ama Syokimau, Athi River, inachukua muda yetu kufika hapa. Lakini ile kitu ningependa kuambia watu ya hapa, serikali imeona na tuko na uhakika watasikia malilio yenu. Barabara itatengenezwa na mumeona hata county government already they have started kuchukua hatua. Mumeona wameweka tractor hapa, imeanza kutengeneza barabara. Kwa hivyo ningeomba watu wale wako hapa, kama mnaweza sasa, mnaweza dispatch ndio tuweze kwenda kazi ingine, kwa vile hata nyi wenyewe ni hustlers, lazima muende nyumbani mkatafutie watoto mkate ya jioni na maziwa ya asubuhi. Hakuna haja tushinde kwa barabara, kwa vile tumepatia wale wanahusika hiyo jukumu ya kutengeneza barabara. Kwa side ya security naweza kusema so far so good. Juzi hamungejua mimi nilitembea hii area usiku, lakini niliona askari wanatembea, na hata nyinyi you can confirm askari siku hizi wanafanya patrols, na tutaendelea kujua raia wale wako hapa wote wamelindwa vizuri despite the class they are. Na nyi wenyewe naomba tujaribu kushikana mkono, polisi na raia, tufanye kitu moja ndio tuweze kuishi kwa ile hali inatakikana bila makosa ama wizi ile inaendelea hii area. Vijana wa nduthi, tafadhalini naomba mjiorganize vizuri, muwe na kitu kama group, kwa vile mnajua watu ya nduthi, manduthi sana ndio zinatumika kufanya crime. Ningeomba muwe na list ya watu yenu na muwe na kiongozi wenu ule anaweza kusimamia hiyo watu, na pikipiki zenu kama inawezekana muziweke namba, ndio mimi nikipanda najua nilibebwa na namba 20. Nikipata shida nikikuja kusema nasema nilikuwa nimebebwa na namba 20, na ofisi itakuwa imejua namba 20 inaendeshangwa na Kamau, inaendeshwa na Mutiso mpaka tuweze kujua. Kwa hivyo ningeomba muwe na mwaka mpya mwema, kuna mafanikio na tuendelee kujenga nchi yetu tukipendana. Asanteni.
Shukran sana. Kupata tu taswira ya jinsi hali ya mambo ilivyo hapa, ukitazama nyuma yangu kushoto kulia, utapata kwamba kuna zaidi ya watu wanazidi 100 nikifanya hesabu ya haraka haraka haraka. Lakini pia ni muhimu kuonyesha wale ambao wamekuwa wakielekezewa kidole cha lawama. Tukitazama upande wangu wa kushoto, tunaweza kuona kwamba kunazo lori ambazo zinasafirisha vifaa ama bidhaa za ujenzi kama mawe, ambazo pia kwa mtazamo wa wakazi hapa wanazilaumu kwa kuhusika katika uharibifu wa barabara hizi, hususan nyakati ambazo mvua inanyesha. Lakini kwa sasa wakazi wameshauriwa kwamba waweze kutawanyika, kwamba serikali imepata kusikia mtazamo wao na kilio chao, na kwa sasa wakazi wameshauriwa ni wakati ambapo wanaweza kutawanyika na kurejelea shughuli zao za kawaida. Kwako studio.
Shukran sana Mark na Maso. Mtazamaji, na sasa turejelee taarifa yetu kuu ambapo watu watatu wamethibitishwa kuuawa katika shambulizi linaloaminika kuwa ni la wanamgambo dhidi ya basi la kampuni ya Mombasa Raha ambalo lilikuwa safarini kuelekea mjini Lamu. Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa maafisa wa usalama wametumwa katika eneo la tukio kuwaandama wavamizi hao. Hatma ya abiria mtazamaji wengine waliokuwa katika basi hilo haijulikani. Shambulizi hilo lilitokea leo majira ya saa 6 mchana. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja niungane na mwanahabari mwenzangu Boniface Kioko kwa njia ya simu. Huyu ni mwanahabari ambaye huwa katika kaunti ya Mombasa. Natumai unanipata kikamilifu Boniface. Tunajua kwamba Kwenye shambulizi hilo tayari watu watatu walikuwa wameripotiwa kufariki. Sijui ni yapi ambayo yamechipuka kufikia sasa?
Naam, shukran Cecilia. Kufikia sasa hatujapata habari zaidi. Tuliweza kuzungumza na kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia. Aliweza kuthibitisha kwamba kufikia sasa watu watatu ndio wamethibitishwa kufariki katika shambulizi hilo, na maafisa wa usalama zaidi wametumwa katika eneo hilo ili kuzidi kuwasaka wavamizi wa katika shambulizi hilo. Cecilia.
Namna pengine utuambie, tunaarifiwa kwamba vikosi vya usalama vilikuwa vimetumwa pale. Kulingana na wewe, je, wamefika na hali iko vipi kati ya pengine washambulizi hao wanaoaminika kuwa na mgambo wa Al-Shabaab na maafisa wa usalama?
Kwa sasa lile tunaloweza kuthibitisha ni kwamba maafisa wa usalama washafika katika eneo hilo na bado wanaendelea kuwasaka wavamizi hao katika shambulizi ambalo lilitokea mchana wa leo. Awali nimeweza kuzungumza na wahudumu wa basi ya Simba Coach ambao pia gari zao zinahudumu katika barabara hiyo ya kuelekea Lamu. Wameweza kututhibitisha kwamba wamezungumza na dereva wao ambaye alikuwa anaendesha gari moja ambalo lilikuwa katika safari ya kwenda Lamu. Anasema pia wao kuna taniboi wao mmoja ameweza kufariki katika shambulizi hilo, ameweza kupigwa risasi na kuuawa katika shambulizi hilo.
Na pengine unaweza ukajua basi lilikuwa na watu wangapi?
Wahudumu wa Simba Coach wametuambia basi lao lilikuwa na abiria 40 ambao walikuwa wanasafiri katika basi hilo. Kumbuka kwamba eneo la Nyongoro ambapo tukio hilo limetokea ni kilomita chache tu katika barabara hiyo kufika katika mji wa Witu, na eneo la barabara hiyo ni mbovu, na kwa sasa barabara hiyo inaendelea na ukarabati. Labda wavamizi wale labda walitumia wakati huo kuweza kuvamia mabasi yale, manake sehemu hiyo mabasi yanaenda kwa mwendo wa polepole. Labda hilo ndilo labda sababu moja ambayo ilichangia wao kuvamia katika eneo hilo.
Pengine kwa madhumuni ya mtazamaji, tunajua kwamba mashambulizi ya kigaidi kwenye barabara ya Lamu ama Mombasa Lamu huwa yameshamiri. Tunajua mwaka wa 2014 kulikuwa na lile shambulizi la Mpeketoni mjini ambapo takriban watu zaidi ya 40 waliripotiwa kufariki na lilikuwa shambulizi la kigaidi. Alafu tunajua kwamba maafisa vikosi vya usalama huwa vinalinda sana barabara hiyo ya Mombasa Lamu. Unadhani pengine polisi walikuwa wamezembea ama cheche zinasema nini?
Kwa kweli Cecilia, siwezi kusema kwamba maafisa wa usalama wamezembea, manake mimi mwenyewe nilisafiri wiki iliyopita katika barabara hiyo nikitoka katika sehemu ya Mpeketoni, na kwa kweli maafisa wa usalama wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba kuna usalama katika barabara hiyo. So tuseme tu labda ni bahati mbaya, maanake maafisa wa usalama wamejitahidi. Wiki iliyopita nikiwa katika barabara hiyo niliweza kuona maafisa wa polisi, niliweza kuona wanajeshi wakishika doria katika barabara hiyo. Kwa hivyo usalama katika eneo hilo la Lamu umeimarishwa, Cecilia.
Naam, asante sana Boniface Kioko. Bila shaka mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenzangu ambaye hutupa taarifa kutoka kaunti ya Mombasa, na kwa sasa anaelekea katika eneo la tukio hilo, na bila shaka ni taarifa ambazo tutakuwa tunakupa kwa njia kamilifu kwenye taarifa zetu zijazo. Lakini ni vyema kutaja kwamba tayari maafisa wa usalama ama kitengo cha usalama nchini walikuwa wametoa tahadhari kwamba huenda kungekuwa na shambulizi la kigaidi Nairobi na haswa na vile vile Mombasa, na haswa msimu huu wa siku kuu. Na wahudumu wa mabasi ya kampuni ya Simba Coach wamesema kuwa basi lao lililokuwa katika msafara wa mabasi pamoja na basi la kampuni ya Mombasa Raha pia limevamiwa katika shambulizi hilo la wanamgambo na kusema kuwa kondakta wa basi hilo aliuawa. Idadi ya abiria wasiojulikana pia wanahofiwa kuuawa. Hebu tu wasikilize.
Briefly, nimesikia ya kwamba kuna gari yetu ya Simba Coach ambao imevamiwa na majangili na wamesimamishwa, na kwa bahati mbaya mzuri wamemuua taniboi wetu, mfanyaji kazi wetu mmoja, na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatujui ni wangapi.
Anaitwa Tyson. Ndio. Babake sio zimjua. Sisi tumepata brief kwamba gari zimevamiwa tu. Baadaye tumepata simu kutoka kwa dereva wetu kwamba wao wamevamiwa, na bahati mbaya tanboy wetu ameuawa na baadhi ya abiria wameuawa, lakini hatukujua abiria waliouawa ni wangapi. Na gari nyingine ambayo imevamiwa ni Mombasa Raha, na hatujui Mombasa Raha sasa waliouawa ni wangapi ama wametokea vipi katika Mombasa Raha. Lakini kwa ufupi magari ya Lamu yamevamiwa. Gari liliondoka hapa Mombasa saa 12:30 asubuhi. Gari kwa kawaida zinaenda na escort.
Lakini vile dereva anaeleza ni kwamba ile gari waliposhukishwa, wameshukisha abiria wote chini. Walipowekwa chini pale, wale jamaa akawa wanaambia watu wapige Kiislamu. Sasa anayeshindwa wanampiga risasi. Lakini sasa dereva anamuuliza ilikuwaje, akasema yeye wote walikuwa wameinama chini, kwa hivyo hakuweza kufanya nini? Hakuweza kujua ni wangapi. Lakini kuna mfanyikazi wetu mmoja aitwa Tyson, wakampiga risasi. Wao ndio wamemjua huyo. Hao wengine hawajui. Lakini kuna watu, baadhi ya watu wameuawa, lakini wameua sana sana wanaume. Naam.
Makala ya mwaka 2019 ya mashindano ya mashua na uogeleaji kaunti ya Kilifi yalifika tamati hiyo jana, huku zaidi ya washindani 200 wakishiriki. Mashindano yaliandaliwa eneo la Old Ferry yakilenga kuimarisha utalii katika pwani ya Kenya, kando na kuhimiza umoja eneo hilo. Washindani hata hivyo wametoa wito kwa waandalizi kubuni hazina ya kushughulikia masuala ya tuzo ili kuchochea ushindani zaidi.
Halaiki imefika hapa ili kusherehekea mwaka mpya ambao unakuja hivi na pia kusherehekea vipaji ambavyo viko navyo hapa katika hii bahari. Maanake tumeona kina Kipchoge, tumeona kina ambao wamelipwa vizuri kwa sababu ya vipaji vyao. Leo pia tunataka kuhamasisha vijana wetu kwamba vipaji pia vinaweza lipa na vinaweza peleka watu mbali sana kuliko vile ambavyo wanafikiri.
Hisi vizuri kwa kuwa nimeshinda, na si kwa mara ya kwanza, sasa ni mara ya pili. Na katika mazoezi mimi kila siku napiga.
Zaidi wakubwa wetu ambao wanaandaa haya mashindano wajaribu kuangalia, hata kama tumekuja tena mwaka mwingine tukiajaliwa, waangalie kama tatupatia kama ni jezi.
Pana haja ya kueneza ujumbe na mfunzo kuhusu saratani katika maeneo ya mashambani ili kukabiliana na idadi kubwa ya watu wanaoathirika na ugonjwa huo nchini. Akizungumza katika eneo la Naitiri, kaunti ya Bungoma, ambapo alitoa mafunzo kwa wanakijiji, mkurugenzi wa hospitali ya saratani ya Texas hapa jijini Nairobi, Daktari Catherine Nyongesa amesema kuwa watu wengi vijijini hawana ufahamu kuhusu kinachosababisha saratani kama vile uvutaji sigara, na hivyo pana haja ya serikali kuweka mikakati ya kutoa elimu jamii.
Alafu kitu kingine kwa baba ni throat cancer, either esophagus ama cancer ya koo. Hii inaletwa na
Na mtazamaji, na sasa kuhusiana na taarifa yetu kuu kuhusiana na shambulizi la kigaidi kwenye barabara ya Mombasa Lamu ambapo basi limeshambuliwa, niungane na dereva wa basi aina ya Mombasa Raha Raymond kwa njia ya simu. Raymond, hujambo? Natumai unanipata. Poleni sana kwa yale ambayo yamewakumba mwanzoni huu wa mwaka siku ya leo. Sijui kama utuambie hali halisi ilikuwa vipi wakati wa tukio, ni wangapi ambao walifariki?
Ninatoka hapa Gamba, nimetoka Gamba Police Station, mtu wa mwisho kwa escort ya.
So nilipo kuwa mtu wa mwisho nikaanza ku escort ilikuwa nyuma yangu, nikaenda hivyo kwa hiyo barabara, nikapata gari zingine zilikuwa zimetoka mbele yangu. Hapo mbele kulikuwa kuna Simba Coach, kuna TSS. So nikaruka hizo gari nikawa mbele yao, nikapata kwa kona mahali kunaitwa Nyongoro, ndo kuna Nissan. Nissan matatu imesimama hapo. Sasa mimi nikajiuliza hii Nissan inafanya nini hapa? Kumbe hiyo Nissan matatu ilikuwa imesimama hapo kwa sababu jamaa ameangusha kioo. Ameangusha kioo. Sasa akiokota kioo, mimi nikaovertake hiyo gari. Nikaovertake hiyo gari, hiyo Nissan. Wale matatu nikatokezea jamaa watatu wameshika bunduki. Wakaanza kushuti juu, wanataka mimi nisimame. Sasa mimi nikakataa kusimama. On my right kulikuwa kuna wengine wawili wakashuti tairi yangu ya mkono wa kulia upande wa dereva. Mimi sikusimama, nikaendelea kusonga mbele. Huku mwingine akarusha risasi upande wa Tanboy, akapiga hiyo taya ya Tanboy. So gari ikatembea kama 100 meters ikashindwa kutembea, ikasimama hapo. So nikavuta handbrake na nikashuka, nikamwambia abiria washuke wakimbie. Gari zilikuwa zinanifuata nyuma ni Simba Coach na TSS, wao walisimamishwa wakasimama hapo. So watu walikuwa wanashukishwa chini, unaambiwa useme shahada. Kama hujui shahada unapigwa risasi. So watu wangu wakakimbia wote wakasave, lakini wale watu waliuawa kwa hiyo gari ya Simba alikuwa ni tanboy wa hiyo gari na abiria wawili. Wakiwa wanaendelea kufanya hiyo mambo ya harassment ya kuua hao watu, escort ilikuwa imefika. So wakaamua kukimbia wale maadui. Walipokimbia TSS na Simba ndo wakatoka sasa, wakaanza kutoa magari, lakini watu watatu walikuwa wamekufa on the spot, na watu wawili wengine wawili walikuwa wameumia vibaya sana. So kufikia sasa hii niko hapo na ngoja boss anakuja kuleta matairi nifunge gari niondoke, lakini nisharipoti kila mahali. Sasa hii niko hapa na wakubwa wa GSU na KDF wako hapa, Rangers wote wako hapa. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa.
Na hao we mwenyewe kwa sasa uko wapi? Na hao wanamgambo wanaoaminika kuwa wa Al-Shabaab, kuna yeyote ambaye amekabiliwa ama wote wamefanikiwa kutoroka?
Wote wamefanikiwa kutoroka, lakini niko hapo mahali ambapo kumefanyika hiyo ajali. Sasa niko hapo, nimekuja hapo sasa hivi.
Hali iko vipi? Familia zimeanza kuja za waathiriwa? Yaani tupe ile taswira ambayo kwa sasa inashuhudiwa mahala hapo.
Kwa sasa hakuna mtu yoyote ambaye amekuja, hakuna familia yoyote, kwa sababu ni mbali na town, ni msituni hapa. Lakini mili imepelekwa hospitali ya mochari ya Witu. Na wale wameumia wamepelekwa hospitali pia.
Na naam. Na hao pengine eneo hilo likwaje? Tunajua kwamba msitu wa Boni umeshamiri sana hawa wanamgambo wa Al-Shabaab, na ndio manake tangu kutokea shambulizi la Mpeketoni mwaka 2014 KDF waliweza kupiga doria ama kupewa kushika doria katika msitu huo wa Boni. Sijui kama kwa sasa hali iko vipi eneo hilo la tukio, usalama umedorora?
Usalama sasa hivi uko imara, umesimama imara hapa, lakini sasa hapa sio Boni, hapa ni kwa Nyongoro. Boni iko mbali sana na hapa, hapa ni Nyongoro, lakini ni msitu. Na maafisa wa polisi wamejazana hapa sasa hivi, kuko shwari, kumetulia. Kumetulia sana.
Na abiria ambao walikimbia, pengine utuambie walikimbia wakaendaje, walienda wapi? Kuna vituo vya polisi eneo hilo ama mahala pa kutafuta usalama?
Mimi ndio nilikuwa last man kutoka kwa gari. Baada ya kuona abiria wangu wote wameshuka, nikaanza kuwasindikiza, tukakimbia, tukakimbilia kufika Witu, tuende Witu police station. Lakini kutoka hapo mahali ilifanyika hiyo ajali mpaka kwenye Witu ni mbali sana. Sasa tulitembea muda mrefu sana hatukupata gari. Lakini hatimaye tumebebwa na GK za serikali, watu wakapelekwa town ambayo iko karibu ni Witu, wakapelekwa hapo.
Naam, pengine unaposema kwamba Simba coach wao walikuwa wanaambiwa kwamba waseme ile sala, lakini unaposhindwa basi uhai wako unatolewa.
So,
Umearifiwa kwamba pengine ni watu wangapi ambao huenda wamepoteza maisha yao? Tunajua kwamba ni taarifa ambazo zingali zitakuwa zinathibitishwa na maafisa wa usalama.
Kufikia sasa hao ni watu waliokufa hapo ni watu watatu. Ni watu watatu.
Naam.
Watu watatu na wawili vibaya.
Bila shaka poleni sana mtazamaji. Huyo ni Raymond ambaye ni dereva wa basi aina ya Mombasa Raha, anatupa taarifa ama taarifa za hivi punde kuhusiana na yale yaliyotokea, akieleza pengine jinsi hali ilivyokuwa na hata kupelekea kufariki watu watatu na wengine kujeruhiwa. Lakini kumbuka mtazamaji, ni taarifa ambazo tunaendelea kuzipokea kwenye chumba chetu cha habari hapa, na tutakuwa tunakupa mengi zaidi kwenye taarifa zetu zijazo. Lakini bila shaka ni taarifa ya kusikitisha sana ikizingatiwa kwamba huu ni mwaka mpya ambao umeanza na vita dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab nchini vimekuwa vikipigwa jeki kwa kiasi kikubwa, lakini tunatumai kwamba pengine mwaka utakavyosonga yote yatakuwa shwari. Kwa wale waliofariki, mtazamaji, tunawapa pole zetu, Mola ilaze roho yao mahali pema peponi. Naitwa Cecilia Wakesho Madhuva. Hizi zimekuwa taarifa za Mbiu ya KTN. Tutakuwa tunakuja kwako tena mwendo wa saa 1 na kukupa mengi zaidi kuhusiana na yanayoibuka. Kuwa na wakati mwema, kwa heri.